Hii ni Azam News. Kwa moyo mkunjufu kabisa tunawaalika katika taarifa yetu ya habari kwa muda wa saa nzima. Utakuwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni sana.
Mradi wa maji lazima ufanikiwe. Kama ni kufukuza watu nitafukuza.
Rais Magufuli awajia juu wakandarasi wa maji wanaoshindwa kuikamilisha.
Mnapobaini vitu vya namna hiyo, hebu andikeni tu, hata kama ukutaja jina, we niletee tu.
Wahandisi wanaotekeleza miradi chini ya viwango watakiwa kukaa chonjo.
Mashtaka yanaendeshwa, hakimu au jaji anaweza kuruhusu yaendelee kwa Kiswahili au kwa Kiingereza.
Sheria na miswada ya serikali imbioni kuandikwa kwa lugha ya Kiswahili.
Na Rais Museveni ajibu hoja ya usalama wa wabunge huku wenyewe wakitaka upatiwe nakala.
Naam, Rais Dr. John Magufuli amekerwa na hali ya ukosefu wa maji safi na salama mkoani Mara, ambapo amewaonya wakandarasi wote nchini wanaopewa miradi ya maji na kushindwa kuikamilisha kwa wakati. Ametoa tahadhari hiyo akiwa mkoani Mara ambako leo ameanza ziara ya kikazi ya siku 4 akitokea wilayani Ukerewe mkoani Mwanza. Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameanza ziara ya siku 4 hapa mkoani Mara, ambapo kwanza ameanza katika wilaya ya Bunda, ambapo aliongea na wananchi wa wilaya hiyo, huku kero kubwa ikionekana ni tatizo la maji.
Nataka niwaambie mradi wa maji lazima ufanikiwe. Kama ni kufukuza watu nitafukuza.
Baada ya kuingia katika manispaa Musoma, Rais Magufuli akazindua mradi mkubwa wa maji katika eneo la Bukanga, ambapo Rais Magufuli akasikitishwa na uzalishaji mkubwa wa maji, lakini wananchi wanaopata maji ni wachache.
Nimeambiwa mkutano na nini, maji yanayotengenezwa hapa ni lita milioni 36 kwa siku. Mahitaji ya Musoma ni lita 19,000. Wanaopata maji sasa ni 120,000. Hapo ndipo pa kuanzia kufanya kazi. Hapo ndio pa kuanzia kufanya kazi.
Akiwa katika viwanja vya shule ya msingi Mkendo manispaa ya Musoma, Rais Magufuli akafungua barabara ya mpakani mwa Mara na Simiyu yenye urefu wa kilomita 85.5 na kisha kuwahutubia wananchi wa mji wa Musoma na kusema serikali yake itakamilisha miradi mbalimbali ikiwemo shule ya msingi Mwisenge aliyosoma hayati babu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mapema katika mkutano huo, waziri wa maji na umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa na waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Isaac Kamwelwe wakaeleza hatua mbalimbali katika miradi ambayo Rais Magufuli ameizindua.
Kabla mradi huu, Mheshimiwa Rais, Musoma uzalishaji wa maji ulikuwa lita milioni 10 kwa siku, na mahitaji ya mji huu ni lita milioni 19 kwa siku. Vyovyote vile ilikuwa hayatoshi. Mheshimiwa Rais, kwa kulijua hili, serikali iliamua kujenga mradi huu ambao sasa uzalishaji wa maji kwa siku lita milioni 36.
Kukamilika kwa ukarabati wa barabara ya kutoka mpakani mwa mikoa ya Simiyu na Mara hadi Musoma kwa kiwango cha lami pamoja na barabara nyingine za ukanda wa Ziwa kutafungua fursa nyingi za kiuchumi na kijamii.
Hapo kesho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ataelekea wilaya ya Butiama hapa mkoani Mara, ambapo atazindua barabara ya Makutano Sanzate na kisha kuongea na wananchi wa eneo hilo kabla hajaelekea Serengeti. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi ameitaka bodi ya wahandisi kuwachukulia hatua wanaokiuka utekelezaji wa miradi kwa viwango pamoja na wahandisi wote kutoa taarifa juu ya utoaji wa zabuni kinyume cha sheria. Balozi Kijazi amesema hayo jijini Dar es Salaam alipofungua mkutano wa 16 wa wahandisi unaoenda pamoja na maadhimisho ya miaka 50 ya bodi hiyo, huku leseni 458 za wahandisi zikiwa zimefutwa. Estabela Malisa na taarifa kamili.
Katika mkutano wa 16 wa wahandisi uliofanyika hapa katika jiji la Dar es Salaam, ambapo umefunguliwa rasmi na katibu mkuu kiongozi, na ikiwa vile vile ni maadhimisho ya miaka 50 ya bodi ya wahandisi, ambapo amewataka basi wahandisi hawa kufanya kazi zao kwa weledi na kuzingatia matakwa ya sheria yanayotakiwa ili kuweza kuwa na miradi inayoeleweka na inayokamilika kwa wakati.
Najua hili pia lina upande wa pili, sio bodi tu. Bodi inaweza ikachukua ikafanya wajibu wake, lakini kuna swala la manunuzi ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa huu ubovu huu. Na ninyi mainjinia na wakandarasi, maana ndio ninyi wakandarasi vile vile na maconsultant, mnapobaini vitu vya namna hiyo, hebu andikeni tu, hata kama hukutaja jina, we niletee tu. Mamlaka fulani, kuna zabuni imetolewa kinyume na taratibu za procurement kwa sababu 1, 2, 3. Tunajua wengine wanaogopa kujitokeza, hana hakika huyu anayempelekea na yeye yumo humo.
Balozi Kijazi pia akawataka bodi ya wahandisi kuhakikisha wanaangalia wazawa kabla ya kusajili wageni.
Sote tunafahamu kuwa hakuna nchi ambayo itaendelezwa na wataalamu wa kutoka nje. Hata ndugu yetu wa Kenya amelizungumza hapa. Hivyo ni muhimu tukahakikisha kuwa wahandisi wa kigeni wanatumika pale tu wanapohitajika, na hasa katika kujenga uwezo wa wataalamu wetu wa ndani. Waase waajiri wote na wahandisi kuhakikisha kuwa wanaweka utaratibu wa kuajiri wahandisi wahitimu na kuwajengea uwezo wakiwa kazini.
Mapema naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Elias Kwandikwa akabainisha hatua ambazo zimechukuliwa kwa makampuni ya wahandisi waliokiuka vigezo na masharti.
Sasa Bodi ya Usajili wa Wahandisi imewafutia usajili wahandisi wapatao 458 na makampuni ya ushauri wa kihandisi 52 kwa kutofuata maadili. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuhakikisha kuwa idadi ya wahandisi inaongezeka na kuendana na kasi ya maendeleo ya viwanda na ujenzi wa miundombinu, serikali imeendelea kusomesha wahandisi wa fani mbalimbali. Hivi sasa tuna vyuo visivyopungua 14 vinavyofundisha wahandisi na kutoa wahandisi wahitimu wapatao wastani 2000 kila mwaka.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wahandisi akawataka wahandisi kujitathmini na kuongeza juhudi kwenye utendaji kazi wao.
Katika kupata degree za uhandisi, ile nguvu ile ile tuiweke katika miradi yote tunayofanya, na ukiona uweki nguvu ya namna hiyo, you are probably doing something that you shouldn't be doing. Uadilifu na weledi usio na shaka yoyote ndio iwe dira yetu.
Takwimu za bodi ya wahandisi zinaonyesha Tanzania ina jumla ya wahandisi 22,228 ambao wamesajiliwa, kati yao wanawake wakiwa ni 2,235 pekee. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Tumemwalika mhandisi Gwakisa Mwakyusa kutoka bodi ya wahandisi nchini. Karibu sana.
Asante sana.
Wasiwasi ambao unajengeka hapa kulingana na taarifa yetu ni kwamba pengine mnakosa kazi kwa sababu ya udogo wenu. Unasemaje?
Sidhani kama ni udogo, lakini ukiangalia historia ya uhandisi Tanzania tulikotoka, sasa hivi mwaka huu tumepata neema ya kuadhimisha miaka 50 toka uhandisi uanze rasmi hapa nchini na hayati Baba wa Taifa. Na tulianza kwa miaka takriban kutoka mwaka 68 tumeanza mpaka mwaka 97 kulikuwa na wahandisi waliosajiliwa Kama 1000 na kidogo. Na hivi sasa tunapoongea kuna wahandisi waliosajiliwa zaidi ya 5,000 kama professional engineers.
Si kwa maana ya wingi ninachouliza hapa, ni uwezo.
Nazungumzia uwezo na wingi kwa sababu kwanza unahitaji vyote pamoja. Kuna taratibu za jinsi ya kufanya kazi, unahitaji uwezo lakini pia na wingi unahitajika.
Sasa
Sasa tukija kwenye uwezo, sasa hivi tuna miradi mikubwa mingi tu inafanyika nchini na inafanywa na wahandisi wazawa, na kama ambavyo umepata taarifa, tulikuwa tunatoa leo zawadi kwa baadhi ya wahandisi watoka enzi hizo. Kuna mhandisi kama mhandisi Shayo ambaye alikuwepo toka tunaanza uhandisi. Kuna wahandisi ambao wamefanya miradi mikubwa, miradi ya Tazara walishiriki kusimamia, jengo la Kitega Uchumi lilisimamiwa na mhandisi mzawa. Kwa kama miaka ya 60 tuliweza kusimamia majengo na miradi mikubwa. Uwezo upo.
Teknolojia inaenda inatanuka bila shaka.
Naam.
Nakumbuka Rais Magufuli aliwahi kuwashauri, hebu mjiunde katika makundi ili muweze kupewa kazi kama hii miradi ambayo sasa hivi ni mikubwa kama ujenzi wa barabara ya juu pale Tazara, ujenzi wa barabara ya juu utakaofuata wa pale Ubungo, lakini na miradi mingine mikubwa mikubwa mshike, lakini mjiunge kwanza kwenye vikundi. Mlipiga hatua katika ushauri wake.
Limefanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa tu, kwa sababu sasa hivi tuna utaratibu wa bodi ya usajili wa wahandisi, tunasajili makampuni ambayo makampuni kama tunavyofahamu yanakuwa na wahandisi kadhaa ndani yake waliojiunga, lakini pia hata miradi inayotekelezwa inatekelezwa kwa muunganiko wa makampuni kadhaa. Mfano mradi wa mkubwa huu wa Standard Gauge, kuna makampuni ya Kitanzania yanashiriki kwenye kazi za design, yapo ni ya wazawa kabisa, 100% yameshirikishwa kwenye ile kazi. Kwa bado uwezo unaendelea kukua, lakini unakuwa kwa kushirikiana makampuni ya ndani na makampuni ya nje.
Na ya nje.
Kwa sababu
Sasa tunaona kuna leseni zimefutwa kutokana na uadilifu. Mnajitathmini vipi sasa?
nadhani hiyo ni kipimo kuonyesha kwamba kweli tuna nia njema, ndio maana tunaamua mpaka kufuta leseni. Na pamoja na hiyo tutakuwa na siku tatu sasa hivi za maadhimisho. Katika hizi siku tatu tumeanza leo, tutakuwa na kesho, kesho kutwa pamoja na shughuli zingine, lakini kuna shughuli ya kula kiapo. Hapo awali haikuwepo. Sasa hivi mhandisi unakula kiapo. Sababu ya kula kiapo ni kwa sababu tunataka uishi kwa kiapo chako, kutokana na umuhimu wa kazi za kihandisi. Kama tunavyofahamu, sisi tunaamini kwamba baada ya Mungu kuiumba dunia akawakabidhi wahandisi.
Kwa hivyo hamuoni kama ni dosari kwenu eh?
Kwetu sio dosari, kwetu ni utaratibu, na tutaendelea kufuta hivyo hivyo. Ukienda nje ya utaratibu tutakufuta.
Sasa asante sana. Ni Mhandisi Gwakisa Mwakyusa kutoka Bodi ya Wahandisi hapa nchini. Serikali kupitia mwanasheria mkuu Dr. Adelardus Kilangi amethibitisha kuanza kwa mchakato wa kuandika sheria na miswada yote hapa nchini kwa lugha ya Kiswahili, huku akitoa angalizo kuwa kazi hiyo ni ngumu kwa kuwa sheria zimekuwa na lugha zake. Akizungumza bungeni leo, Dr. Kilangi amesema iwapo kazi hiyo haitafanyika kwa makini, ni wazi tafsiri hiyo inaweza kupoteza mantiki. Lakini pia amebainisha mchakato wenyewe unakabiliwa na uhaba wa wataalamu.
Kwamba kama mashtaka yanaendeshwa, hakimu au jaji anaweza kuruhusu yaendelee kwa Kiswahili au kwa Kiingereza, na sababu nadhani amezitoa za kutosha. Lakini kuhusu miswada na pengine sheria kuandikwa kwa lugha ya Kiswahili, hilo liko katika mpango wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuanza na kutafsiri karibu sheria zote ziwe na zisomeke kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu ndiyo lugha inayozungumzwa na kueleweka na watu wote. Lakini swala hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, linahitaji rasilimali na tuna changamoto kidogo za rasilimali, lakini pia hata utaalamu wa kutosha, kwa sababu kuna hatari sheria ina lugha yake, unapoitafsiri tu moja kwa moja kwenda Kiswahili, kuna hatari kubwa pia ya kupoteza mantiki iliyokusudiwa. Kwa hiyo tuna changamoto pia ya kuwa na wataalam wanaoweza kutufanyia kazi hii kwa usahihi, lakini walau ni kati ya mambo ambayo tumeyawekea mipango tuanze kuyafanyia kazi. Sheria zote Ziandikwe kwa Kiswahili.
Ni mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Kilangi. Bado mpo nasi hapa katika taarifa yetu ya habari Azam News. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Usiende mbali, tutarejea baada ya muda mfupi na utarajia haya. Mafuta yapungua bei za rejareja, EWURA yasema ni kwa baadhi tu ya mikoa. Na mgambo wanaotuhumiwa kuwapiga raia kufikishwa mahakamani muda wowote.
Karibu tumerejea tena na hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amejibu barua ya spika wa bunge Rebecca Kadaga aliandika akimuomba kueleza juu ya usalama wa bunge, hasa kutokana na kushambuliwa kwa bunge kunakodaiwa kufanywa na walinzi wa rais kikosi maalum cha SFC, tukio lililotokea mwaka jana. Barua hiyo imejibiwa baada ya bunge kulazimika kuahirishwa juma lililopita kutokana na wabunge kushinikiza kupata majibu kutokana na tukio hilo, ambapo ghasia zilizuka wakati wa mswada wa sheria wa kupinga kuondoa ukomo wa umri wa rais. Kasim Kaira ana maelezo zaidi.
Kikao cha leo kilianza na mbunge Kony Galiwango wa Mbale anayeonyesha wasiwasi kwa usalama wake.
I had a series of instances where I was, other cars were following me, but of course, I knew they were also following their own ways, but I also branched off to another place instead of branching off home, and this.
Mheshimiwa Spika, nimekuwa nafuatwa na gari fulani kwa muda sasa. Nimejaribu kupita nyumbani na gari hilo hilo kunifuata. Nikipunguza mwendo nalo linapunguza mwendo, nikiongeza mwendo nalo linaongeza.
Waziri wa usalama nchini yeye anasema hali iko shwari licha ya matukio madogo madogo kama hili.
Hali ya usalama imedhibitiwa na watu wote wanafaa kuendelea na maisha yao kama kawaida iwezekanavyo.
Lakini hata kabla maneno ya waziri wa usalama hayajatulia, mbunge wa upinzani Ibrahim Ssemujju Nganda anaamsha swali nyeti la barua ya spika kwa rais. Anasema sababu ya kuahirisha vikao wiki iliyopita ilikuwa ni kumpa rais muda ajibu barua hii.
Naomba kujulisha bunge kwamba nilipokea simu kutoka kwa rais. Sidhani kwamba ni haki kwangu kusoma barua hii, kwani ilitumwa kwa spika na nakala kwangu kama naibu spika. Sijui kwa nini hamjapokea nakala za barua hii.
Mkuu wa upinzani bungeni, wewe ndiye unayeendesha bunge wakati huu na ni jukumu lako katika nafasi hiyo kutueleza kilichomo ndani ya barua ya rais.
Mimi barua hiyo sikuisoma kwa sababu aliandikiwa spika. Maneno na majibu yaliyomo ni spika pekee anayeweza kusema kama ameridhika nayo au la. Yeye ndiye aliandika. Msinigeuze msomaji barua hiyo, sio kazi ya spika. Tuheshimiane. Niseme tu kwamba tayari barua imejibiwa.
Katika kilichojitokeza kama tafaruki kati ya spika na naibu wake, hasa kimawasiliano, wabunge walikasirika na kutaka kupewa maelezo zaidi.
Usalama wa wabunge uko matatani, ndio sababu barua ya spika iliandikwa. Kuona imefika kisha anayeshikilia wadhifa wa spika anashindwa kuchukua uamuzi wa kuisoma, tujue namna ya kuweza kuendelea. Sifahamu kabisa.
Sasa barua ya rais itaanza kujadiliwa hivi karibuni. Ndani ya barua na katika mamoja aliyoandika, rais anasema aliamuru walinzi wake baada ya kumfikisha kwenye ndege kurudi nyuma wakatatue hali walioacha nyuma, kwani polisi haikuwa na uwezo wa kutosha. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza kupungua kwa bei za rejareja kwa mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa kwa baadhi ya mikoa na maeneo ambayo mafuta yao yanashukia bandari ya Dar es Salaam. Bei za mafuta katika mikoa inayochukua mafuta yanayopita bandari za Tanga na Mtwara hazijashuka, huku pia EWURA ikisisitiza mafuta ya taa yamekuwa yakiuzwa bei ya juu kutokana na kuhitajika zaidi duniani. Upendo Michael anatufahamisha.
EWURA imetangaza bei mpya ambazo zimekuwa zikitumika kila Jumatano ya kwanza ya mwezi, ambapo kwa mwezi huu inaonyesha bei mkoani Tanga imepanda na Mtwara ikibakia hivyo hivyo kama wanavyoeleza kaimu meneja uhusiano Asiatu Msuya.
Kupungua kwa bei za mafuta kwenye soko la dunia kwa mwezi Julai ndiko kulikopelekea bei zinazotumika katika bei kikomo za petroli zilizotangazwa mwezi Agosti Mwaka 2018 kwa mafuta yote yaliyopokelewa katika bandari ya Dar es Salaam. Tukiangalia kwa mafuta yaliyopokelewa bandari ya Tanga kwa mwezi Septemba, bei za rejareja za petroli na diesel kwa mikoa ya kaskazini zimeongezeka. Ongezeko la bei za mafuta mkoani Tanga limetokana na ongezeko la bei za mafuta hayo katika soko la dunia kwa mwezi Julai 2018 ikilinganishwa na zile bei za Machi ambazo zilitumika kukokotoa bei ya mwezi Agosti 2018.
Kaimu meneja uhusiano pia akatumia fursa hii kueleza ni kwa nini mafuta ya taa yamesalia kuuzwa kwa bei ya juu.
Kwa upande wa mafuta ya taa, bei yake imeonekana kutokushuka sana kutokana na gharama za manunuzi katika soko la dunia. Gharama yake ni kubwa. Mtakumbuka kwamba mafuta ya taa haya haya ndio mafuta yanayotumika kuendeshea ndege Jet A1. Kwa hiyo ni mafuta ambayo yana thamani kubwa sana. Sema kwa upande wa kwetu sisi hapa, mara nyingi tunayapima kwa kuangalia yale matumizi yetu ya kawaida.
Wamiliki wa vyombo vya moto kwa upande wao wameeleza hatua ya kushuka huko kwa bei.
Mafuta yanapokuwa yanapungua, na sisi inaturahisishia kufanya shughuli zetu kwa ufasaha zaidi, maana nakuwa simbani mteja. Unaweza ukaja ukakodi gari yangu hapa nikakwambia shilingi 50,000. Unatoka mfano unatoka hapa Sinza unaenda zako Tegeta nikakwambia 50,000 kwa sababu mafuta yamepanda. Lakini sasa hivi mafuta yamepungua kidogo, naweza nikakupeleka nikakwambia bwana shilingi 40,000.
Ushikaji wa mafuta umekuwa kidogo umetusaidia, naona kwa vizuri, kwa sababu wakati mwingine kazi zinakuwa ngumu, alafu unapatana kazi na bosi anakubana, na wewe unakuja kubana mafuta, na unapobana mafuta unakuwa unaua chombo. Kwa hiyo kama mafuta yameshuka bei, inakuwa inatusaidia sisi, inakuwa burudani.
Bei za mafuta kwa wanunuaji wa rejareja nchini zimepungua kipindi hiki nchi jirani ya Kenya kukiwa na ongezeko kubwa la bei ya mafuta, hatua inayotajwa kusababishwa na ongezeko la kodi na kuzua taharuki miongoni mwa wananchi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Ni mkurugenzi wa idara ya maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Kanali Jimmy Matamwe Saidi amekanusha taarifa zilizosambaa kuwa kuna kimbunga cha tsunami hapa nchini kupitia bahari ya Hindi. Akizungumza na Azam News, mkurugenzi huyo amesema taarifa hizo zimesambaa kutokana na kuwepo kwa mazoezi ya utayari wa kukabiliana na maafa pindi yatakapotokea.
Mkoa wa Dar es Salaam hatuna janga la tsunami. Kwa hiyo ningependa wananchi wote ambao kwa hali moja au nyingine wamechanganyikiwa baada ya kupokea taarifa ambazo zisizo rasmi, lakini vile vile nitoe wito kwa wananchi kwamba ni vyema mpokee taarifa kutoka mamlaka zinazohusika.
Na basi tukapate utabiri wa hali ya hewa.
Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim. Tukiwa tunaanza msimu wa mvua za vuli, tunatarajia hali ya mvua katika maeneo ya pwani ya kaskazini kwa usiku wa leo, na hali hiyo pia ikitarajiwa katika maeneo ya pwani ya kusini, huku katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, katika baadhi ya maeneo tukitarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi, lakini maeneo mengine yote yaliyosalia itasalia kuwa makavu na kuwa na hali ya ubaridi kwa usiku wa leo. Kesho tukitarajia hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Maeneo haya tunatarajia hali hiyo ya mvua nyepesi, wengine wakiziita mvua za rasharasha, na hali hiyo pia ikitarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini, tukitarajia pia hali ya mvua nyepesi zitakazoambatana na vipindi virefu vya jua. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote ya ukanda huu isipokuwa tu katika mkoa wa Shinyanga. Magharibi mwa nchi yetu tunatarajia Hali ya ngurumo za radi kusikika katika baadhi ya maeneo na ni katika mkoa wa Kigoma, lakini maeneo mengine yaliyosalia yatasalia kuwa na vipindi virefu vya jua. Katikati mwa nchi yetu ni mkoa wa Morogoro ndio unatarajiwa kuwa na hali ya tofauti, kwani tunatarajia hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua katika maeneo haya. Na maeneo ya pwani, maeneo ya nyanda za juu kusini, maeneo haya tunatarajia hali ya ukavu katika maeneo mengi isipokuwa tu katika mkoa wa Ruvuma ndipo tunapotarajia hali ya mvua nyepesi, wengine wakiziita mvua za rasharasha. Pwani ya kusini napo tunatarajia hali ya mvua nyepesi. Unaweza ukaanza kujiuliza kwa nini maeneo mengi ya nchi yameanza kuonekana na hali ya mvua. Basi nikwambie tu ya kwamba ndio tu hivyo, tunaanza msimu wa vuli na kesho mamlaka ya hali ya hewa itatoa utabiri wa msimu huu na mwenendo mzima wa miezi mitatu wa kipindi hiki cha mvua za vuli. Mimi ni Mohamed Salim na huo ndio utabiri wa hali ya hewa.
Madiwani wa CUF waliosimamishwa vikao kwa zaidi ya mwaka hatimaye warejeshwa. Na wanasayansi na wadau wengine wakuna vichwa juu ya namna ya kukabiliana na viumbe vamizi.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Turejee bungeni Dodoma ambapo bunge wamesema wanatarajia kuona muswada wa sheria ya bodi ya kitaalamu ya walimu wa mwaka 2018 unakuwa chachu ya kudhibiti ubora na viwango vya wanataaluma hao kwa lengo la kuifanya Tanzania kuwa na walimu wenye wito, maadili na weledi. Pamoja na matarajio hayo, wabunge wamesema ni vyema bodi hiyo isiishie kwa walimu wa shule za msingi na sekondari pekee, bali pia iwahusu na walimu wa vyuo. Wamesema hayo leo bungeni Dodoma wakati wakijadili muswada wa sheria ya bodi ya kitaalamu ya walimu Tanzania uliowasilishwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambao utaendelea kujadiliwa hapo kesho. Temaluge Kasuga ameshuhudia mjadala huo bungeni Dodoma.
Wakati mkutano wa 12 kikao cha pili ukiendelea hapa jijini Dodoma, wabunge wamechachamaa wakichangia mjadala wa mswada wa sheria ya bodi ya kitaalamu ya walimu Tanzania mwaka 2018 ambayo imewasilishwa mezani na waziri wa elimu.
Kuwepo na namna ambavyo kama kumekuwepo na tuhuma dhidi ya mwalimu, baadaye amekata rufaa kwa waziri ambazo kamati imependekeza siku 90 na mimi ninapendekeza hizo siku 90, baadaye ya siku 30 ambazo zinaonekana ni chache, rufaa imeenda tena High Court na mwalimu ameshinda rufaa yake, kuwepo na remedies ambazo mwalimu ataweza kupatiwa. Kama ameshinda kesi yake na ameweza kuwa installed, sasa bodi husika itoe tamko rasmi kuonesha kwamba walikosea na badala yake wamuondolee zile tuhuma, mwalimu aweze kuwa cleared kuendelea na kazi zake.
Hili professional board ya walimu, ningeiomba serikali, bodi hii kutokana na structure na kazi yake ni muhimu mno ikapata resource kwa nia njema, kwa sababu jambo hili litakuwa na positive impact kwenye swala la elimu katika nchi yetu, lakini isiwe ni end ya kuingiza chanzo cha mapato, hasa hizi fee, annual fee ambazo mwalimu anatakiwa kulipa for registration. Naishauri na naiomba humbly na waziri namuomba sana, utakapoenda kuform regulations iendane na hali halisi ya kipato cha walimu.
Waziri mwenye dhamana wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ndiye aliyewasilisha taarifa ya mswada huu mezani, huku mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Peter Serukamba pamoja na mwakilishi wa taarifa ya kambi rasmi ya upinzani bungeni ziliwasilishwa.
Dhumuni yake ni kuweka muundo wa kisheria wa usimamizi na uendeshaji wa Bodi ya Kitaalamu ya Walimu Tanzania. Bodi hii itakayoanzishwa kisheria itajulikana kama Bodi ya Kitaalamu ya Walimu Tanzania, ambapo pamoja na mambo mengine Ina jukumu la kuinua kiwango cha utaalamu wa ualimu kwa lengo la kuhakikisha walimu wanakuwa na viwango stahiki kitaaluma na pia walimu wanafanya kazi yao kwa kuzingatia maadili ya ualimu.
Kamati inapendekeza sheria iainishe sifa za wajumbe watakaoteuliwa kuwa wajumbe wa bodi ya taaluma ya ualimu. Mfano, sheria iweke masharti ili mtu aweze kuteuliwa kuwa mjumbe wa bodi anapaswa kuwa awe na kiwango cha shahada ya kwanza na sifa nyingine zinazoweza kuainishwa katika kanuni na sheria.
Kumekuwa na usimamizi duni wa kada ya ualimu, hususan maendeleo ya walimu, jambo ambalo linayumbisha sekta ya elimu. Usimamizi huo duni unatokana na kukosekana kwa chombo kimoja chenye mamlaka ya kusimamia na kuratibu masuala ya elimu yakiwemo maendeleo ya walimu nchini.
Wakati wa kuchangia mjadala wa mswada wa sheria ya bodi ya kitaalamu ya walimu Tanzania ya mwaka 2018, wabunge mbalimbali ambao walipata nafasi ya kuchangia wamekuwa wakihoji ni kwa namna gani sheria hii itakwenda kusaidia kutatua changamoto ambazo walimu wamekuwa wakilalamikia katika majukumu yao. Kutoka mjini Dodoma, Temaluge Kasuga, Azam News.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema taratibu zote za kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wanaodai ni mgambo waliohusika katika tukio la kumpiga raia zimekamilika na watafikishwa mahakamani muda wowote kujibu tuhuma zinazowakabili. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Lazaro Mambosasa amesema hayo mbele ya waandishi wa habari, ambapo amebainisha kitendo kile ni cha kihalifu na kinaleta hofu kwa wananchi.
Mtu akitenda kosa akamatwe kwa mujibu wa sheria na afikishwe mahakamani. Wahusika waliotendewa waitwe wakatoe ushahidi, ili chombo chenye mamlaka ya kutoa adhabu ambayo ni pekee muhimili wa mahakama uweze kutekeleza wajibu wake. Kwa hiyo majibu ni hayo, kwamba kitendo hicho hakina baraka na hakikubaliki hata kidogo.
Wavuvi katika ziwa Babati mkoani Manyara wameingiwa na hofu ya kukosa ajira kutokana na kuwepo mpango wa kumpata mwekezaji katika eneo hilo, ambapo halmashauri ya mji wa Babati imethibitisha mchakato wa kumpata mwekezaji tayari umeshaanza. Helen Kawiche ana taarifa zaidi.
Azam News imefika katika ziwa Babati na kuzungumza na wavuvi, ambapo wavuvi wameeleza hofu yao kwamba huenda ziwa hili litachukuliwa na wawekezaji, na wanaeleza kwamba pindi wawekezaji watakapochukua hili ziwa watakuwa hawatapata fursa yoyote ya kuendelea na shughuli zozote za hapa ziwani.
Wasiwasi wetu ni kwamba akishachukua atamiliki yeye, sisi hatutakuwemo tena. Anaweza akachukua kweli, atachukua ziwa, atapiga uzio, au wavuvi wote wataingilia wapi ili sisi tuweze kupata hicho kipato.
Tunapata tetezi kwamba wakifanikiwa kuchukua ziwa hili watawaondoa samaki wetu hawa, watapanda wa kwao na wavuvi watakuwa wao, na baada ya hapo samaki wakikua watakuwa wanavua samaki wanawapeleka kwao.
Hofu yangu ni kwamba ziwa endapo litachukuliwa na wawekezaji, kwa sisi wazao wa Babati tutakosa kipato cha kukidhi mahitaji ya familia zetu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Babati Fortunatus Fuema amekiri kuwepo kwa maombi kutoka kwa mwekezaji kuonesha nia ya kutaka kuwekeza ziwa Babati na kwamba bado mazungumzo yanaendelea, na kuongeza kuwa baraza la madiwani ndilo litakaloamua mwekezaji huyo kuwekeza, na endapo atakubaliwa kuwekeza hata athiri ajira za wavuvi wa ziwa hili.
Ninawatoa hofu kwamba ajira zao zitalindwa na wao watakuwa washiriki wakuu kwenye shughuli zima ya kuvua samaki, kwa sababu tutakaa nao, tutawaainisha na wao watakuwa sehemu ya mchakato wa mkataba.
Ziwa Babati linatajwa kuwa na urefu wa mita za mraba 18 na imeelezwa kutoa ajira kwa wavuvi zaidi ya 200. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania, Jaji Dr. Eliezer Feleshi ametoa rai kwa mahakimu wote nchini kuhakikisha kesi za madai ya fidia kwa wafanyakazi zinatatuliwa kwa haraka ili kutoa haki kwa wanufaika kwa wakati. Jaji kiongozi amesema hayo Morogoro wakati wa mafunzo kwa mahakimu kutoka mikoa mitano ya ukanda wa Pwani yaliyolenga kuongeza uelewa juu ya sheria za fidia kwa wafanyakazi. Robert Mayungu anatuarifu zaidi.
Imekuwa ni kawaida kwa kesi nyingi kuchukua muda mrefu katika mahakama mbalimbali hapa nchini, kiasi ambacho imekuwa kero kwa wananchi wengi. Hivyo serikali imejipanga vipi kuhakikisha kesi za fidia kwa wafanyakazi zinakamilika kwa wakati?
Kama upelelezi wake unakuwa umekamilika, na kwa kuwa waajiri ni watu ambao wamesajiliwa na wanaeleweka, hapana kona nyingi sana, mambo mengi yaliyofichika. Upelelezi ukikamilika, mahakama ipo, mashahidi wapo. Ndio maana wito wangu umekuwa kwamba isikilizwe mara moja na bila kubagua kesi zingine. Katika maboresho tunaendelea kuhakikisha watu wanapata haki zao kwa haraka.
Swali la kujiuliza ni kwa nini mafunzo haya kwa mahakimu wa mikoa mitano?
Lengo ni kuwapa uelewa kuhusu sheria ya fidia ili basi waweze kujua faida za mfuko wa fidia, mafao ambayo yanatolewa, lakini pia waweze kutekeleza sheria.
Lakini baadhi ya mahakimu kutoka mikoa hiyo mitano wanazungumziaje mafunzo haya?
Changamoto nayoiona huko mbele, nafikiri naamini hata wadau wengine wa mahakama, ni kutuwezesha sisi kuleta ule ushahidi kwa haraka. Ndio changamoto tunaiona huko mbele, kwa sababu tukiangalia asili ya makosa mengine ya jinai, mengi yamekuwa yanacheleweshwa kupelelezwa na pengine kusuasua kwa mashahidi kuja mahakamani.
Hasa kupata common understanding ya nini ambazo sheria inatakiwa ifanywe na utafsiri wake katika kuweza kusaidia watu ambao aidha wameumia au wameugua wakiwa mahala pa kazi.
Mafunzo haya yatakuwa ni ya siku mbili, ambapo mahakimu kutoka mikoa hii mitano wataweza kujua ni namna gani ya kushiriki katika kesi hizi ambazo zimewekwa katika kundi la kesi za jinai. Kutoka hapa Morogoro, Robert Mayungu, Azam News.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amewataka wananchi kuachana na upotoshaji unaosambazwa kwenye mitandao ya jamii kuhusiana na chanjo ya kichocho na minyoo tumbo inayotolewa kwa wanafunzi wa shule. Waziri Ummy amesema Wizara ya Afya ndiyo inayohusika kutoa taarifa zozote, huku pia akiwataka waganga wakuu wa mikoa kuendelea kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa chanjo hizo na akiwataka wanafunzi wapewe chakula kabla ya kumeza dawa hizo. Alan Silvery anaeleza zaidi.
Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imekuwa ikitekeleza zoezi la umezeshaji wa dawa za kinga tiba dhidi ya magonjwa ya kichocho na minyoo tumbo kwa watoto walio na umri wa kwenda shule. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ametoa maagizo hayo baada ya kuwepo kwa taarifa zinazosambaa kuwa dawa hizo zinaleta madhara kwa watoto.
Ninawaomba tena wananchi kupata taarifa sahihi kutoka Wizara ya Afya na kuacha mara moja pia kutumia mitandao ya kijamii vibaya na kupotosha jamii. Aidha, ninawataka waganga wakuu wa mikoa na halmashauri kote nchini kuendelea kuelimisha wananchi juu ya faida za chanjo, juu ya faida za kinga tiba. Pia tutaomba sasa vyombo vinavyohusika kuchukua hatua dhidi ya watu wanaopotosha jamii na kuhatarisha usalama na afya za Watanzania. Tunakiri kwamba kupitia pia taarifa hizi ambazo ni za kupotosha, tumeona mambo madogo madogo ya kurekebisha. Kama tulivyosema, tutawataka shule kabla ya kuendesha zoezi la chanjo wafanye kikao na kamati ya shule ya wazazi.
Aidha, Waziri Ummy akatolea ufafanuzi kuhusu uhalali wa chanjo hiyo.
Dawa hizi za kinga tiba ni salama na zimethibitishwa ubora wake na Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA pamoja na Shirika la Afya Duniani. Dawa hizi Praziquantel na albendazole, si ndio mnavyosema? Albendazole ni ya minyoo ya tumbo, zimesajiliwa kulingana na taratibu na mamlaka husika.
Kwa mujibu wa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kiwango cha maambukizi ya kichocho na minyoo tumbo kimepungua kutoka 80% ya mwaka 2005 hadi kufikia 30% kwa mwaka 2018. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Hatimaye madiwani wanne wa chama cha wananchi CUF waliosimamishwa kuhudhuria vikao vya baraza la madiwani katika halmashauri ya jiji la Tanga kwa takriban mwaka mmoja na miezi miwili wamerejeshwa, huku wakitakiwa kufuata kanuni na sheria wanapokuwa kwenye vikao. Mariam Shedafa anatueleza zaidi.
Baada ya kusota nje kwa takriban mwaka mmoja, Kwa madiwani wanne wa chama cha wananchi CUF ambao walisimamishwa kutohudhuria vikao kwa utovu wa nidhamu, leo hii wamerejeshwa tena kuhudhuria vikao vya baraza. Mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Tanga Mustafa Selebosi amesema kuwa aliwasimamisha madiwani hao kwa utovu wa nidhamu wa kutoka nje mara kadhaa kwenye vikao vya baraza la madiwani wakati mbunge wa jimbo la Tanga mjini Musa Mbaruku anapopewa fursa ya kuzungumza.
Kwa utaratibu wetu basi, madiwani wale ambao walikuwa wamesimamishwa kwa mujibu wa kanuni kwa kutokuhudhuria vikao vitatu, adhabu yao ilikuwa inakwisha leo. Na inakwisha leo kwa mujibu wa kanuni zile zile, kwamba kwa sababu niliwatoa katika kikao cha baraza, kwa hiyo hakuna kikao kingine chochote kilichopelekea vikao vitatu vile kuisha cha baraza kilichofanyika zaidi ya kikao hiki. Taendelea kusimamia kanuni za halmashauri pale ambapo diwani yoyote atakwenda nje ya utaratibu, ima kwa utashi wake au kwa kutojua kanuni.
Baadhi ya madiwani hao wakazungumzia hatua ya kurejeshwa kwao.
Niko tayari sasa kutoa ushirikiano wa kadri ya uwezo wangu ambao Mwenyezi Mungu atanijalia kwa ajili ya kuliendeleza jiji la Tanga, lakini vile vile changamoto zote ambazo zilikuwepo katika kata yangu katika kipindi hichi ambacho sasa nimerudi, nataka nihakikishe kwamba nazisimamia kwa maslahi ya watu wa Duga na watu wa jiji la Tanga kwa jumla.
Naamini nilikuwa nje, lakini nilikuwa ndani, kwa sababu kila lilokuwa linaendelea kwenye baraza tulikuwa tunayapata kupitia kwenye kata zetu, eh? Sababu pamoja na kuwa nje, lakini mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Kwa hiyo maagizo yote yalikuwa yanatoka yanafanyika, nilikuwa nafanyia kazi kwa nafasi yangu iliyokuwa ninayo.
Madiwani hao walisimamishwa kutohudhuria vikao vya baraza la madiwani kwenye halmashauri ya jiji la Tanga tangu mwezi Agasti mwaka jana. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Suala la kuenea kwa viumbe vamizi limefanya wataalamu, wanasayansi na wanasiasa watafakari mbinu za kukabiliana na tatizo hilo linaloonekana kuibuka kwa kasi katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Viumbe vamizi vinavyohusishwa hapa ni wanyama, wadudu, mimea na samaki ambavyo vinatajwa kuwa sababu ya kuathiri mfumo wa maisha na mazingira. Ramadhani Mvungi ana taarifa kamili.
Mjadala huu unajikita katika kutazama athari zinazojitokeza kwa viumbe vya asili na visivyo vya asili vikiwemo wanyama, wadudu, ndege, mimea na samaki kuenea kwa kasi na kusababisha athari mbalimbali. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa January Makamba ndiye aliongoza mjadala huu.
Kule Ngorongoro. Wakati nashuka kwenye kreta, nikatazama sehemu kubwa ya kreta nikawa sioni wanyama. Naona kijani kizuri kabisa, lakini wanyama hawapo. Wote wameenda kujibanza kwenye upande mmoja wa shimo. Nikauliza wale watu, nini kinaendelea, mbona wanyama hatuwaoni? Wakaniambia bwana, haya malisho yote unayoona pamoja na kupendeza hayaliwi na wanyama. Kisa nini? Ni vamizi.
Dr. William Kindeketa, mtafiti katika Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, pamoja na wataalamu wengine wametahadharisha kwamba ikiwa hakutakuwa na mpango maalum wa kushughulikia suala la viumbe vamizi, mfumo wa kawaida wa maisha na mazingira utakuwa hatarini.
Sasa kwa nini tunaongelea kuhusu viumbe vamizi? Kwa nini? Kwa sababu vinaharibu uchumi wetu, sekta zetu zote zinaharibika. Tukichukulia asilimia kubwa za sekta za uchumi zinaharibika.
Unavyoona hizi ecological disturbance ambazo tumeanza kuzi experience recently, hasa heavy livestock grazing coupled na intensive wildlife grazing zimeanza sasa kufikia Waingereza wanasema tipping point, kwamba ni point ambayo it cannot be tolerated.
Task force hii iwe ya wataalamu, isiingiliwe na wanasiasa. Wataalamu wafanye uchambuzi wa mambo ambayo wafanye uchambuzi wa tatizo, halafu solutions waziweke kwenye makundi. Yale mambo ambayo yanahitaji marekebisho ya sera wayaweke, yale yanayohitaji tubadilishe sheria wayaweke, yanayohitaji mabadiliko ya kanuni wayaweke, yanayohitaji mabadiliko ya taratibu wayaweke, yanayohitaji bajeti wayaweke, halafu yako mambo yanahitaji hamasa na usimamizi.
Baadhi ya viumbe vamizi wanaotajwa kwa uchache ni samaki sangara wa Ziwa Victoria, wadudu kama viwavi jeshi, mimea aina ya magugu na gugu karot pamoja na kunguru wa Zanzibar. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Naam, mahujaji wa Tanzania waliokwenda Makka, Saudi Arabia kutekeleza ibada ya hija kwa mwaka huu kupitia Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA wamerejea leo, ambapo mahujaji wapatao 120 walisafiri kupitia baraza hilo. Ibada ya hija hufanyika kila mwaka ambapo waumini wa Kiislamu hutakiwa kutekeleza ibada hiyo muhimu mara moja katika maisha yao. Hamis Tembo alikuwepo uwanja wa ndege.
Ni kundi la mahujaji wa Tanzania wakiwasili hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere wakitokea nchini Saudi Arabia katika mji wa Maka walikokwenda kutekeleza ibada hiyo kwa muda wa mwezi mmoja. Akizungumza mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa jijini Dar es Salaam, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi amesema hija ya mwaka huu ilikuwa na mafanikio makubwa kwa maana ya kusafiri salama kwa mahujaji na kutekeleza kikamilifu ibada hiyo ambayo ni nguzo muhimu ya tano katika Uislamu.
Hija mwaka huu imekwenda vizuri sana, haukuwa na tabu wala changamoto za uzito sana katika amali ya hija mwaka huu. Wamehiji vizuri mahujaji na wametekeleza ibada yao kwa makini na wameweza kuwa wasikivu na wameweza kutimiza ibada yao pasina matatizo yoyote.
Aidha, viongozi wengine waliokuwa katika msafara huo ni pamoja na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum, ambaye pia amewataka Waislamu kujiandaa mapema na ibada hiyo ili waweze kuitekeleza kikamilifu.
Wasijitazame kama wafanya biashara. Katika jumla ya matatizo ya taasisi zetu ni kujitazama kama vile wanafanya biashara. Ukishajiingiza kwenye nia hiyo ya kufanya biashara na wageni wa Mwenyezi Mungu, lazima utaharibu.
Baadhi ya mahujaji walielezea namna walivyotekeleza ibada hiyo huko Maka nchini Saudi Arabia.
Tunaiombea nchi iwe na amani. Tunamwombea Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu ampe hekima, atuongoze vizuri, ampe maisha marefu aweze kutuongoza pamoja na viongozi wenzake.
Wallahi, jambo la kwanza tukiwa kama Waislamu ambao tumeshuhudia au tumetamka kalima ya tukufu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muislamu atembea anavyotembea, lakini kama bado hajafika Maka na Madina, bado anahesabika bado hajatembea.
Hamis Tembo, Azam News.
Naam, tunamaliza namna hii. Nadhani kama umeshawahi kuhudhuria harusi za siku hizi, kuna ule wakati wa kufunguliwa kwa champagne. Basi kuna watu maalum wanaoitwa na MC pale mbele, na MC anawapamba kweli kweli. Wengine utasikia wana uzoefu wa miaka mingi tena wa kimataifa wa kufungua champagne. Basi nao wanazidisha mbwembwe kweli kweli, ila sijawahi kuona mbwembwe kama za huyu jamaa akijiandaa kufungua champagne. Sijui alipewa shilingi ngapi.
Wanakimbilia mbali, wanachosubiri kutupiga leo, wanatamani tugombane kila leo. Kama chama seke malindi, nigga siwezi kipretending, usiwasikize mapembe, mama acha kuchomeshaga mahindi. You are so beautiful, you are my banana, nisipokutaka machoni moyoni.
Tukimaliza. Naomba ufuate ile staili ya mwisho, itakupendeza ukicheza.
Unadhani hivyo?
Ile staili ya mwisho ile.
Basi tukamilishe taarifa yetu ya habari. Tunakushukuru kwa kuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hii ya habari. Muda si mrefu utajiunga naye Ahmed Abdallah katika Mshike Mshike Viwanjani, na kumbuka saa 4 kamili tukufu Sultana. Leo Ibrahim Pasha kitamkuta nini? Usikose saa 4 katika Sultani. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa, panapo majaliwa kesho.
Ivona.
Alamsiki.
Babu simama ucheze.